Vipi?
Anapatikana mtaa Farasi.
Unaweza kunipeleka?
Bila shaka.
NAFSI MPYA, oh, NAFSI MPYA.
Vipi? Mbona kila napoenda leo na wewe upo?
Nimeona vitu wanaopambana. Kwa nataka nikusaidie.
Kipi ambacho wewe unataka unisaidie mimi sitoweza?
Najua hutoshindwa, ila utashindwa kwa tabu sana. Na ndio maana nataka nikusaidie.
Niache nikafanye majukumu yangu.
Sawa, nakutakia kila la heri.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Wewe vipi? Vipi mimi wewe?
Wewe
Hivi wewe mbona kama mbea mbea hivi?
ajabu kweli. Yaani umetoka huko umekuja hadi hapo umekuta mimi nimesimama peke yangu hapa, sasa mimi mbea.
Mimi nimesimama? Mimi nilikuwa napita hapa.
Sikiliza leo kwamba kitu kimoja. Mimi nimeshaongea naye vitu vingi sana, lakini umeshindwa kunielewa. In short mimi naye tushamalizana. Sitaki unifuatilie. Umeelewa?
Mimi?
Hamna kitu kingine mimi nitakachokwambia wewe mpaka sasa hivi. Kwa naomba uniache.
Yaani mimi nakufuatilia wewe? Hapa njiani wewe unasubiri nini?
Kaka, njia ni kubwa, unaweza ukapita kaondoka. Mimi nakusubiria wewe kwani hapa? Au nimekuzuia njia usipite? Haya, pita nenda. Kaka, nenda.
Vipi huyu?
Una shida gani wewe?
Hii mtu anachaduka lake, rafiki yangu anachaduka kule anafanya biashara. Kaja kusimama hapa barabarani. Umeombea kama kichafu sasa kinanifuatilia hiki. Kaja kusimama njiani hapa. Sasa nguo anauza nani?
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Nimeshapita huko kwa mama yake. Nimeenda kwake. Kote sijamuona, ndio maana kuja kumuulizia hapa.
Hata mimi sijamuona toka jana. Nilikutana naye kule bondeni kule, aliniambia nitakuja kwako, lakini hajafika.
Sasa kuna shida gani huyu? Eh? Alafu unajua hivi tangu jana. Yaani haeleweki eleweki. Sio na shida gani?
Yaani hata mimi najua ananichanganya. Na nimemuuliza shida nini, kasema mama mdogo nitakuja kwako.
Alafu Kipete kuna msichana akimuona tu anakuwa kama mtu aliyepagawa.
Msichana gani huyo?
Kwa jina mimi simfahamu huyo msichana. Mweusi hivi. Ana nywele zake amebana hivi. Basi sawa. Mimi wacha nirudi zangu ofisini kwa sababu nishazurura zurura hapa bila manufaa yoyote. Kwa hiyo huenda atarudi pale.
Sawa, karibu.
Haya, niacha niende bwana.
Ah, karibu.
Haya, baadaye.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, nafsi mpya.
Mwanangu, oya. Oya Mzulwe. Mwanangu, ulichokiona pale umekielewa kweli mwanangu?
Yaani hata siamini macho yangu kali. Yaani hata sielewi.
Oya.
Hivi yule ni Gift ama ni?
Oya, yule Gift mwanangu ndo yule yule mwanangu. Yaani yule Gift.
Au watakuwa watu wawili hawa?
Wawili vipi mwanangu, ndo yule yule, kwa sababu wawili wanakujaje? Yaani yule ndo yule yule Gift. Hamna wawili, hamna kitu gani hapa? Yale mazonge ndo yale yale tu. Tunafanyaje mwanangu?
Mimi hata sielewi nitafanya nini, maana hii ishakuwa kali sasa.
Hapo cha kufanya mwanangu mimi hata sielewi. Yaani hapa mimi nashindwa kuelewa mwanangu, sielewi. Oya, Mzulwe. Mwanangu turudi tu mwanangu. Yaani hii swala la huku lishakuwa gumu mwanangu yani. Kweli yani.
Kale turudi wapi sasa mwanangu?
Turudi tu mwanangu kule kule nyumbani Tegeta mwanangu.
Turudi Tegeta? Sasa Tegeta tunafuata nini? Maana turudi Tegeta tunakimbia nini? Maana tunakimbia ndo haya haya tutakuja kukutana naye huko Tegeta. Huyo akimbiliki.
Unajua mwanangu mimi nachoka mwanangu hapa, mimi sielewi hata kidogo mwanangu. Tunafanyaje baba? Tunafanyaje? Sawa tumemkimbia kule ndo huyu. Tunafanyaje ndugu yangu? Na tushafika mji wa watu na tunamtafuta tumuoni mwanangu.
Sawa. Tuenzetu.
Dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Kaka, nisamehe kwa kuchelewa kuja kukuokoa, ila yule aliyekuleta huku ni naye.
Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah. Eh, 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 eh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona. Inahangaika, inahangaika.
Shemeji. Mambo.
Fresh.
Unatokea wapi?
Niambie. Mimi nipo.
Ah? Mimi unatokea huko nakuona kabisa unaenda wapi sijui uko unaniambia upo tu. Tuache nayo. Mimi nilikuwa tafuta ujue.
Nini tena?
Mambo mengi. Lakini machache tu yani nataka nikupe machache tu yani eh?
Umeanza.
Unajua nini? Nataka nikae pale chini pale. Alipokaa Jomo kwa juu, mimi nataka nirudi kwa chini kidogo pale.
Shemeji yako yule.
Sasa yeye sikachukua mkubwa, mimi nachukua mdogo.
Ni urahisi tu.
Sasa mdogo gani? Yeye kachukua dada, mimi nachukua mdogo wake. Eh. Na udugu wenyewe wa mjini. Sasa mimi Jomo kakangu, nimezaliwa naye. Udugu wa mjini. Tumekutana kutana tu, blaza kaka nini, mambo yanaenda hivyo.
Shemeji. Nataka kunitafutia matatizo.
Sasa mtihani uko wapi hapo jamani? Eh? Vitu simple tu hivyo. Eh? Hapo chukua kachori, sambusa, weka kati, watu hapo eh? Nini tena? Au usifanye hivyo bwana.
Sawa.
Eh?
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Haya, alipatwa na nini huyo?
Mama, kama nilivyokuambia, Kaka alipata na matatizo.
Matatizo gani?
Mama, wachawi walimchukua na kumficha chini ya mkondo wa bahari.
Chini ya mkondo wa bahari?
Lakini hajapatwa na jambo lolote baya. Kaka, hebu kaa chini.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Sasa hii ni vipi sasa? Mbona mimi sielewi sasa? Hayupo mwanangu. Hi?
Poa. Haya. Kumbe hiyo ni gift.
Mwanangu yule pale gift kabisa mwanangu. Mimi nakwambia kwa sababu hapa sisi tungekuja tungemuona, sisi ndo tumemtupia hapa. Eh? Mzuru. Mwanangu hapa sisi tumtafute la mwewe. Hili swala hili mwanangu sisi hatuliwezi peke yetu. Tuje kula naye sambamba kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho yule bwana sisi tumekuacha wewe. Mimi nimekuachia wewe pale tunamaliza tu. Mimi nikaingia kuchukua nguo kufanya mazingira fulani.
Ni kweli yule alikuwa amekufa. Sasa mpaka dakika hii unajua nashangaa. Sielewi.
Mwanangu liswala ndo hivyo lishakuwa kubwa mwanangu. Sawa. Yaani sisi tumtafute mwenzetu kokote alipo. Unajua? Yaani hapa sisi mwanangu si mguu yeye mguu sisi mpaka tupatane. Tuonane naye tujue tunakula vipi sahani. Mwanangu unajua mimi nimechoka kishenzi mwanangu yani.
Sasa tunafanyaje?
Tuondoke tukamtafute la mwewe mwanangu. Hamna chochote cha kufanya. Ah, tuondoke mwanangu.
Huko geto tunakoenda huko. Hapa mifunguo sina. Funguo niliacha hapo haoshi. Sikia? Kwa hiyo nisubiri hapa sekunde kadhaa tu. Naenda kuchukua funguo hapo. Narudi hapa tunaondoka.
Usiniweke sasa, si unajua kali.
Hapa tena nilivyo na miemko yangu nikuweke. Ah, wewe. Eh?
Ah, nakusubiri.
Kaka vipi tena? Nini sasa?
Dogo wewe acha majanga. Ila mimi sitokuelezea chochote mdogo wangu. Wewe fungua mlango, ingia ndani, nipe nguo. Mimi nivae.
Si kitenge hicho.
Nakwambiaje mdogo wangu? Wewe fungua mlango. Sawa. Mimi nikaoge, nipe nguo nibadilishe fresh.
Hapo.
Eh? Kumbe funguo ilikuwepo hapa?
Eh.
Yaani muda mwingi sijajua mwanangu. Da, nilikuwa shavaa sasa hivi.
Eh. Ah ah.
Sasa vipi mdogo wangu, nguo ziko ndani au?
Nakuletea, nisubiri.
Sasa nikae hapa hapa nje?
Eh. Kwani ulikaa hapo? Sio hapo, ulikaa hapo. Nisubiri nakuletea.
Ah, haina noma kwa shwari fresh.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona. Inahangaika.
Ona vipi?
Ah, fresh tu.
Hapa nilimwacha mwanamke hapa. Umeona mwanamke hapa?
Mwanamke?
Eh.
Ah, hapana, sema mwanamke yoyote hapo.
Umeona mwanamke hapa? Unaona muda gani hapa?
Sina muda mrefu ila kama dakika 10 hivi au na zaidi toka nifike hapa.
Oh. Dakika 10?
Ndiyo.
Hapo. Mimi nimeondoka hapa hata dakika moja haijafika. Nimemwacha mwanamke hapa.
Sasa mimi ndo nakwambia kwa sababu wewe umekuja hapa umenikuta mimi niko hapa. Na ndo nakwambia kama dakika 10 niko hapa, hapakuwa na mwanamke yoyote.
Ha! Hapa nimetoka hapa nimemwacha mtu hapa, nimeenda kaoshi pale kuchukua funguo.
Sasa wewe unaposema mwanamke kama nimemuona au sijamuona, inamaanisha wewe umemwacha mwanamke hapa ukaniambia mimi nikuangalizie, si ndio?
Yaani wewe unataka mimi niongee nionekane mbishi.
Kwa nini sio mbishi wewe? Ubishi utakwambia umeanza leo? Ubishi ni muda mrefu tu.
Kila ninachokwambia unakuwa unabisha, na hata hili pia nakwambia bado unabisha. Unaongea habari za mwanamke. Mwanamke yuko wapi sasa?
Ah, sio kubisha, mimi na mempo yangu bwana.
Kwa hiyo imeamka kwa ndo naleta mimi au vipi? Wewe hebu jiheshimu alafu umesikia?
Kwani wewe vipi rafiki yangu? Alafu mbona kama unapenda kunifuatilia rafiki yangu?
Mimi nakufuatilia wewe. Wewe umenikuta mimi niko hapa.
Sitaki hata kurudi nini yani kaosha, lakini narudi tu yani kwa sababu ndo hivyo yani. Sasa vipi wewe?
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu. Ona
Ni mwanangu Ntale. Ntale. Hapo sawa bwana sawa. Ni mwanangu kuna menda kanasa sawa. Anataka vyupa viwili bwana. Ni mwanangu ndo umo bwana sawa. Acha ulofa, acha ung'ong'ongo bwana. Ni vipeto vinakujaga kizalula tu sawa. Hapo penye baridi baridi mwanangu baridi baridi. Ni vipeto vinakujaga kizalula tu.
Mkuu amenituma kavae mavazi yako, inavyosemekana Kipeto amemtoa baharini.
Acha masiala bwana. Lakini mbona mpenda kuja bila taarifa bwana? Sawa. Uongo wacha bwana sawa. Hapo yenyewe baridi basi mwambie mimi nakuja bwana. Sawa.
Faster.
Unajua Kiingereza bwana. Kule mchawi mwenye elimu bwana baridi baridi. Tatizo mkuu bwana nani kuja kunituma bwana. Muda wa kufanya maokoto bwana mimi nilikuwa nishampiga mende bwana. Ba. Ni vipeto vinakuja kizalula tu. Ni mimi bora nikimwambia moto mimi sitaki kwenda tu.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia.
Nani? Vipi?
Fresh.
Sasa hivi mnaelewana?
Huyu kesi yake imeisha. Pia hata hivyo kunasema nipeleka mara moja.
Ah, poa. Mmoja nimetoka kwa bibi, nimetoka mtaani sasa hivi. Naelekea kwa bibi mkubwa hapa na blaza la moyo.
Ah, sawa.
Wala moto zetu.
Oya, Ferrari. Wewe udogo kesi yenu imeisha, au sio? Lakini mimi bado nina kesi naye. Oya, wewe hilo begi umelipata wapi? Hebu nipatie begi langu.
Oa, wewe vipi mwanetu, mbona ungia ushanta sasa begi lako? Unajua mimi nimelichukua wapi ili au? He? Wewe vipi kwani maniga?
Hii? Oya, mdogo wangu. Sikiliza. Nitachafua sura sasa hivi. Nipatie begi langu.
Oa, sikia, nadhani kwa hujanifahamu vizuri kwa mimi nani. Oa, sikia mwanangu, unaona hii hapa hii 99 midato. Ikiongezeka moja tu umepagaa hapo ni umauti hapa nakwambia. Hapa pote hapa ni maiti tu. We mshamba nini wewe?
Sikiliza. 99 wapi? We 0.0 afu usumbui tu mtoto mdogo tu. Oya Kipete. Hivi unamuelewa huyu?
Sikia. Ilo begi la Moyo mimi nalijua vizuri. Mpatie begi lake mambo yasiwe mengi.
Oya.
Kubwa babako. Oa, sikia, kwa unachukulia poa nini mwanangu? Oa blaza vipi huyu eh?
Oya, sikia. Nitachafua sura yako dakika moja tu.
Oa, hebu nisikizeni. Tusichueni wanyonge. Wewe ni begi lako hili.
Hilo begi langu.
Ndani kuna nini?
Ndani kuna picha ya mpenzi wangu na vile vile kuna nguo zangu.
Sawa. Wewe unaweza ukaenda. Alafu wewe na wewe twende mahakamani.
Oya Ferrari. Kwa heshima? Yaani mimi nenda mahakamani lakini kwa heshima tu. Si unajua? Dogo. Acha nikamalizane naye.
Oa, sio kwa heshima.
Wenzetu.
Mimi niiga wewe vipi babu?
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona.
Mpo sawa sawa? Mpo sawa sawa?
Hapo sawa bana.
Tumedhalilishwa, tumeaibika. Mimi sikubali hii dhalili, lazima nipambane nayo. Sawa sawa, tumeelewana? Kipete wameshamtoa kule baharini, na aliyefanya kazi hiyo mdogo wake Samaila. Sasa mimi nimekuja nyumbani kwa Kipete nimchukue Kipete nimrudishe tena kule kule baharini. Sasa hivi naenda kumficha mimi, alafu tuone kama kuna mtu anaweza kumfichua, kama kuna mtu anaweza kugundua popote alipo huyo mdogo wake. Nataka nimuonyeshe.
Mimi nachoona mkuu, wewe twende tukatoa humu ndani, mimi mwenyewe na uwezo.
Twendeni wote, sawa sawa.
Ndio.
Nasikia joto, nasikia joto.
Ni mkuu unavolia hivyo kama nazaa.
Nasikia joto, nasikia joto. Sasa kitu kinachotakiwa tumtafute popote alipo Kipete. Humu ndani hayupo, humu ndani kuna zahama kubwa.
Yale ngumu bana sasa.
Mundu, wewe ndio niliyekuchagua, unatakiwa uende ukamchukue Samaila popote alipo.
Yaani mkuu, nakwambia tu kweli saa. Ile kazi yako kubwa sio kuagiza watoto. Kazi ya mtoto basi agize mtoto, ila kazi yake kubwa fanye mtu mkubwa saa. Ile kazi si bora nifanye mimi tu.
Kelele wewe, domo lako lisilo na meno linalopoka lopoka ovyo. Tondokeni.
Mama, yaani leo nimedhalilika sana mbele ya mkuu wangu. Yaani mkuu wangu amenishusha thamani, kanishusha cheo.
Kwa nini?
Nilimkamata mama Kipete nikampeleka kwenye mti kwenda kumficha pale, ili nikawachukue niwadhihirishie wamuone, lakini cha kushangaza nimeenda pale hayupo, hatujamkuta.
Usijali wewe, Mbogo hawezi kufanya vitu kama hivi, ni vitu vidogo sana kwake, hawezi kabisa. Yaani usijali kabisa, mimi nitaongea naye.
Kweli mama?
Ya Mungu nakwambia.
Sawa.
Yaani usijali kabisa, hilo ondoa shaka, yaani ondoa hofu kabisa, mimi nitaongea naye.
Sawa, lakini huyo Samaila nitakachokifanya sasa hivi, nataka nianzishe vita kubwa na yeye, na imani yeye ndo kamtoa kwenye ule mti yule mama.
Wewe mtu mdogo, lakini ana mambo mengi.
Sasa kwangu nataka nianzishe vita kubwa. Alichonifanyia kwa mkuu wangu, nimeshushwa cheo, siwezi kwa
Niachie mimi.
Sawa.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia.
Odi.
Kumbe wewe.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Shemeji yupo?
Shemeji yako bado hajarudi kwa kweli. Vipi?
Niliona naye kule nikawa nimemwelezea kuhusu ile situation ya shemeji. Akaniambia kwamba yeye mwenyewe hajamuona ila alikuwa amepanga kuonana naye lakini hajafanikiwa kuonana naye. Kwa hiyo nikawa nimemuelezea kuwa hatujamuona sisi pia. Akaniambia kwamba ataenda kumuulizia kijiweni. Kwa akitoka huko ataniambia. Kwa ndio maana nilikuwa nimemfuata hapa angalau nione kama anaweza akawa amepata chochote au kama kuna taarifa yoyote kuhusu yeye.
Aisee, kuchanganyikiwa huku. Maana kwa kweli mambo ni mengi mpaka najisahau kuulizia mambo muhimu jamani. Unajua nimejisahau kabisa. Kwa hapa nyumbani kwangu mimi mume wangu sijamsikia kuzungumzia jambo lolote linalomhusu yeye kwa kweli. Na ninavyomjua mume wangu kama angeonana naye angeniambia tu. Na hapa nyumbani bado hajarudi ndugu zangu. Kwani sasa itakuwa yuko wapi na maana mpaka leo?
Hata sasa tufahamu, maana tumemtafuta sana na simu zake pia hazipatikani. Ndio.
Ndio maana nikawa nimeenda kuongea na shemeji angalau aweze kunisaidia.
Poleni sana jamani. Lakini mimi nina uhakika mume wangu kama angefanikiwa kumuona, lazima tu angeniambia. Ila hajaongelea kabisa masuala yake kuhusu yeye.
Yaani hapa ninapokuambia hali ya dada sio nzuri kabisa. Yaani hayuko sawa. Yaani ninapokuambia toka kupotea kwake mpaka sasa hivi hata ndani hatoki. Yaani kiufupi hayuko sawa.
Jamani.
Yaani sijui hata tunafanyaje. Yaani tushachanganyikiwa.
Ujue mimi mwenyewe jana mpaka jana ile nipo hea hea nahangaika. Haya mambo ujue ni makubwa. Ila ndio hivyo, tujitahidi tu kumtafuta, huenda tukafanikiwa.
Kija shemeji basi tutaongea naye.
Haya sawa ndugu yangu, karibu eh. Du.
Mama Yelele. Yelele mama Yelele.
Acha kupiga vigelegele. Hii sio dalili nzuri. Tumeshafeli. Yaani sawa sawa, tukinya tunaumiza, tukijamba tunatonisha. Unapiga vigelegele vya nini? Tumemkosa, hayupo.
Ni wewe walijua tu kama tutamwingilia sawa, na kama mwenyewe kukimbia bwana.
Tuondoke. Kiboko yake ipo. Kitambi cha masikini ni kibiongo. Lazima tumtoe kibiongo, sawa sawa.
Hiyo tayari imeisha bwana. Mimi nakwambia tu kweli mkuu. Mimi kuwanga mchana bwana, mimi sipendi bwana, na sitaki bwana.
Kwa nini?
Mimi najikaza tu. Umeona uko chini, uko chini pamoja sawa. Mimi najikaza tu mkuu bwana.
Tuondoke.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona.
Vipi?
Poa.
Sasa ndio umenifanyia nini rafiki yangu?
Nini tena shemeji?
Hmm? Kuhusu nini tena muda huu? Ah, usinifanyie hivyo bwana mwanamke bwana.
Shemeji, uko sawa kweli?
Namaanisha imekuwaje ukanikimbia?
Mimi kukukimbia?
Ndio wewe, kwani mimi naongea na nani?
Sasa mimi nimekukimbia wapi? Lini? Umekutana na mimi?
Wapi? Wewe sijakuacha pale tulikuwa tunatembea mtaa farasi pale. Nikakwambia mimi naenda kuchukua funguo kaoshi na narudi pale na sikuoni bwana.
Shemeji, hauko sawa. Mimi tumekutana mtaa wa farasi. Shemeji, utakuwa umechanganyikiwa. Maana mara ya mwisho nimekutana na wewe ukiwa unaongozana na mwanamke. Sijakutana na wewe tena mpaka muda huu.
Unasemaje?
Ndio.
Ah, wewe usifanye kama mimi punguani labda hivi nimevurugwa au labda nimepungukiwa na akili eh? Mimi na akili zangu timamu ujue. Na akili zangu timamu kabisa. Unaelewa? Mimi na wewe tumekutana leo Mtaa wa Farasi, tukaongea vizuri kabisa na tukakubaliana mimi na wewe. Yaani kifupi nilikuapproach na ukanikubalia.
Yaani mimi hata sielewi unazungumzia nini jamani. Yaani mimi sikuelewi kabisa na unanichanganya.
Mbona unifanyia hivyo sasa?
Mimi sijui unazungumzia kitu gani bwana.
Mwanamke wewe, mwanamke vipi huyu? Yeye mtu kakubali mwenyewe. Mimi na mko yangu. Hii nini? Tampata siku nyingine huyu. Nimekosa vitu vile.
Ferrari, leo mbona ni mahakama mpya tofauti na ile ambayo nilizoea?
Ni kweli, ila hizo zote ni mahakama, isipokuwa ilikuwa ni mahakama kubwa, yuko mahakama ndogo. Na mara nyingi sana kwa kesi kama hizi za dharura huwa napenda sana kuja kuzimalizia kwenye mahakama ndogo.
Basi sawa, mimi naomba nimsomee kesi huyu mtuhumiwa wangu. Begi langu umelipata wapi?
Sawa, mimi naomba nikwambie kitu. Inaonekana kabisa ili begi ni la kwako, kwa sababu hata pale njiani tulipokuwa tunaongea nilikuwa nakuwa naliangalia sana ile begi na nikajua fika ili begi kweli ni la kwako, kwa sababu kwa kawaida mtu akiona kitu cha kwake akiwezi kumpotea hata mara moja. Ila tu niseme kitu, kwenye hii mahakama yangu leo Nduza atakuwa kama wakili, alafu wewe utakuwa kama mtuhumiwa,
Mama Chamsambo, nimekuja kwa kishindo, tena kishindo cha wakoma, sijaja kizembe. Mpaka sasa tunadhalilika, tunaonekana wapuuzi. Sisi washirikina tunaonekana hatuna lolote wala chochote. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, tayari Manka walishamkamata
Ha? Kakamatwa?
Yule mtoto Samaila. Ni kiboko ya kiboko, ni boko. Mimi najua siku zote donda la kichwa mkaguzi mkono. Sasa inabidi tushirikiane, tutoe tofauti zetu, Mama Chamsambo.
Niko ni hapo kwa hiyo 100 sawa. Hivi vitu vingine vinakuja kizaloa tu sawa. Ni yule mtoto mdogo yule sawa. Hiyo kazi niache mimi bwana, naiweza sawa.
Zuchu, acha kuniingilia katika maamuzi yangu. Nimeshasema donda la kichwa mkaguzi mkono, na mimi ndo nitakayejua nafanyaje. Sawa sawa, Mama Chamsambo.
Tutampataje?
Inabidi tuungane, tutoe tofauti zetu, Mama Chamsambo, tuwe wamoja. Mama, sisi tunaondoka, inabidi tushirikiane.
alafu mimi nitakuwa kama hakimu.
Kivipi?
Swali zuri. Kwenye hili begi kuna picha nimeiona, na huyo mtu nilimwona kwenye picha namfahamu zaidi ninavyojifahamu mimi, yaani ni shemeji yangu.
Natoka naye kijiji kimoja. Kwa hiyo kwenye miongoni watu ambao nimekuja kuwatafuta hapa mjini, huyo naye anahusika, kwa sababu nafahamu fika naye amekuja huku mjini. Niulize, nataka nini?
Unataka nini?
Namtaka shemeji yangu anaitwa Gift. Nampata wapi? Wakili, swali kama hilo punguza mtuhumiwa, alafu anakaa kimya. Kesi kama hiyo unazungumzia vipi?
Oh, sikia nikwambie kitu Big Blaza bana. Unaona huyu jamaa huyu jinsi katika maelezo yake anayoyatoa, yeye anaonyesha kabisa anajua mwanamke yuko wapi yani.
Kiukweli Gift nimekutana naye katika mazingira magumu sana. Nimemkuta yuko stendi akiwa na shida zake. Mimi kwa huruma yangu nikaamua tu kumsaidia, nikampeleka. Mambo vipi?
Fresh.
Fresh kama kaa. Mzuru, huyu ni mgeni wangu, tutakuwepo naye hapa.
Sawa sawa.
Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Karen. Isi dharau huyo atuletea la moyo. Atuletea mwanamke ndani.
Unajua nini? Madhali kishamleta kwenye Big Brother. Wacha tuone mbele itakuwaje. Lakini
dharau ujue hii.
Lakini mpaka sasa sifahamu wapi alipo. Unataka nizungumze na kitu gani labda muweze kunielewa ndugu zangu?
Basi sawa. Unaweza kutupeleka huko sehemu ambapo ulikuwa unaishi wewe na Gift?
Wewe, si unaulizwa babu, jibu basi. Mbona kama hivyo kwani eh?
Sawa. Naweza nikawapeleka. Haina shida.
Pelekee huko.
Gift, nimeshamchukua mtuhumiwa wangu. Tutaonana baadaye.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, oh na.
Nakuja. Vipi kaka?
Umejambia maji na mafuta yanaelea.
Kivipi yani afande, mimi sijakuelewa. Kuna shida gani? Mbona nyumbani tena afande?
Ina maana serikali inawasimamisha nyinyi hamnisikii? Kwa nini mmekimbia? Na wewe ndo mzoga. Nimekufuatilia wewe wa mwisho wa mwisho, nimegundua unaishi hapa. Leo tutaenda kituoni leo.
Afande nisikilize, mimi sijafanya kitu chochote. Kama unaona mimi nakimbia, ilikuwa tu mimi nakimbia na mambo yangu. Yaani mimi sijafanya kitu chochote cha kuvunja sheria. Kuna nini?
Mimi ni full package. Nikikuangalia tu sura na macho yako yanaonesha wewe umejambia maji na maputa yanaelea, yanaelea juu na yaona kabisa mavuvu yanatoka. Sikiza nikwambie, leo tutaenda kituoni na tukienda kituoni utajambia maji.
Sikiliza kwanza afande, naomba unielewe. Mimi sijamkosea mtu yoyote. Yaani sijavunja sheria kabisa katika hii nchi. Afu hii nchi ya amani afande. Mimi nifanye nini mimi nikose kukamatwa jeshi la polisi? Mimi sina hatia, mimi sina kosa lolote afande. Kwa nini niende kituoni saa hizi? Eh?
Wewe ni Mswahili eh? Na uelewi, si ndio? Unapofika kituoni makosa yako utayajua. Sawa? Na kama unahitaji kwenda kituoni basi wewe jiongeze. Sawa eh? Ukijiongeza mimi kama jeshi la polisi, afande saluti, nitajua nitakusaidiaje katika swala hili.
Unamaanisha nini hapo kwenye kujiongeza afande? Yaani nieleweshe tu nielewe mimi.
Yaani mimi sitaki kwenda kituoni mwenzio.
Unaongea sana, tatizo lako unakuwa mswahili. Unajambia maji na mafuta yanaelea. Acha uswahili. Wewe ni mtoto wa kike. Unashindwa kujiongeza. Ina maana huna hata akiba humo. Mimi sielewi saa hizi. Mama Bedi ameshapika na njaa inaniuma hapa. Jiongeze, angalia kiasi tulichokuwa nacho humo chochote. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike.
Nazungumzia pesa.
Jiongeze, usiongee kwa sauti hapa. Hii ni jeshi la polisi.
Basi sawa, ngoja niangalie kama nina chochote ndani mo.
Chap.
Nimepata tu hii hapa, hii 2000 afande.
Nisikilize nikwambie. Naitwa Afande Saluti, sawa?
Ndio.
Kwanza leo wewe ni rafiki yangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Naila.
Naila. Sasa Naila, kwanza leo wewe ni rafiki yangu, sawa? Mimi naitwa Afande Saluti. Mtaa mzima unanijua huu. Sawa?
Ndio.
Mtaa mzima ukijambia maji, mimi nitakuja kuokoa mapovu. Sawa?
Ndio.
Nitakuja kutembelea tembelea hapa, sawa rafiki yangu? Hata mimi niwahi kwa Mama Abedi saizi nikapata vitu vyangu, sawa jua mchana hii. Ila wewe ni mbaili sana. Ah, hey, go.
Asante.
Go, go.
Haya.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, dunia, dunia.
Mundu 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 undu njoo tuongee kwenye mtundu. Mundu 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 undu njoo tuongee kwenye mtundu. Mundu. Mundu.
Na mkuu.
Niambie, umempata Samaila?
Hapana, sijamuona Samaila.
Sawa, najua kama haujamuona Samaila, ila mimi nafahamu alipo, najua alipo Samaila. Mpaka sasa hivi ana mshirika wetu amemshikilia na kuna sehemu yupo. Sawa. Sasa nitapambana mimi kuhakikisha namtia kwenye mkono wangu Samaila. Fefelekete nyama kuchoma kudigadiliga kumba la talu dege dikuru danki banda donda mtuma na bofu. Kinachotakiwa Mundu.
Na mkuu.
Wewe linda himaya yangu hii, mimi naenda kumfuata Samaila. Sawa?
Sawa mkuu.
Oh, Samaila mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Mimi ndio kiboko yenu. Unanitumbulia macho kama vidonda. Mimi ndio kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu. Yuko wapi mshirika wangu?
Nipo tayari kupambana na nyinyi na mshirika wako huyu hapa.
Mlete mshirika wangu.
Mpya, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, ah. NAFSI MPYA, oh.
Mwambie ukweli. Nimekwambia mwambie ukweli. Mwambie ukweli.
Oya. Fresh, haina noma, twende.
Kijana, habari yako?
Safi tu.
Nisikilize wewe wakuja. Kwanza nikuangalia na kuona wewe bushi wewe. Wewe bushi kabisa wewe. Naita mimi bushi.
Shida ni mimi wa bushi au unavyoniangalia wewe?
Naitwa Afande Saluti.
Afande Saluti mimi nasimamia nchi yote, sawa? Nimepambana vita ya dunia ya 7, ya 8, ya 9 na ya 10. Sawa? Sikiza nikwambie, una leseni ya biashara?
Leseni? Bwana, ama mambo leseni achana nayo wewe. Kama una jambo lingine sema.
Haya mazingira ni machafu. Na leseni ya biashara hauna. Unaweka mabango, eh? Na unaonekana hata kitambulisho cha NIDA wewe hauna wewe.
Kitambulisho cha NIDA? Wewe umejua kabisa sina kitambulisho cha NIDA.
Sikilize. Sisi maafande ni full package. Tukikuangalia nje mpaka ndani tunakuona. Hapa nilipo mimi nakusoma nje mpaka ndani na kusoma vizuri na kuona.
Oya, sikiliza afande. Wewe kama una jambo lingine, wewe sema. Umeelewa? Lakini mambo ya kitambulisho cha NIDA sijui nini nini, achana mambo hayo. Leseni, sijui mazingira hayo. Wewe usiende navyo. Wewe kazi yako ni kulinda raia na mali zao. Umeelewa? Hayo mambo ya leseni hayo waachie TRA na manispaa. Umeona bango lile? Mwenye haki ya kupima bango manispaa na TRA ndo ajue kituo cha bango.
Kijana, Unalivunjia jeshi la polisi heshima, si ndio?
Nini? Mimi au wewe? Wewe ndio unalivunjia jeshi heshima.
Nisikilize kitu kimoja. Kama wewe leseni hauna ya biashara, angalia mazingira ya kuunga. Niungie kwanza mimi nipate riziki saizi. Sielewi maskrodinho.
Sasa wewe unaniambia mimi wakuja, alafu nataka nikuungie. Oya, sikiliza afande. Si afande Saluti? Eh. Hizo ndo zako zimeisha. Siungi shilingi 10. Unanitishia? Ongea kirafiki. Sisi tunajua kama mnapata shida wakati mwingine mafuta hakuna huko kwenye soli. Lakini sasa wewe unanitishia mimi hapa. Oya, hii boni hii hii hapa. Boni hii hii downtown kitambo kishenzi yani.
Sasa nisikilize nikwambie, naenda kukuletea nyungu. Nakuletea doka, nakuletea serikali hapa. Doka linakuja hapa. Sasa yule mtoto mjini nakuletea doka na utaondoka wewe. Utajambia maji na mafuta taelea juu. Doka linakuja hapa. Nakuletea serikali.
Doka naondoka kama zinafanana hivi.
Doka linakuja hapa. Nakuletea serikali.
Doka naondoka zinafanana naondoka.
Shamba. Naonekana mjanja wewe, mbavu.
Afu leo umenikuta kidogo kama sijaanza kuvurugwa hivi. Mimi na miamko yangu, mtoto mzuri amenikimbia, afu mtu anakuja hapa anadai leseni, sio anadai, afu afanda kawaida tu. Sio TRA, sio mtu wa manispaa. Ah, mbona tafuta sababu, eh? Mtu apigwe ya chembe. Afu watu wakaoshi, wakorofi. Kumbe mwenye kashoboka. Afu aje ajiita afande Saluti. Kuna afande gani apigi saluti?
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona. Inahangaika, inahangaika.
Karibuni. Hii nyumba ndio ambayo tulikuwa tukiishi mimi na Gift.
Mbona inaonekana walikuwa wanaishi watu zaidi ya nyinyi humu ndani?
Hapana, hatukuishi na mtu mwingine yoyote, ni zaidi yangu mimi na Gift tu basi, ni wawili wawili tu.
Sawa.
Mwambie ukweli. Si unajua ulichokifanya? Sasa mwambie ukweli.
Vipi, kwa tatizo?
Hakuna shida, wala hakuna tatizo lolote, niko sawa tu, niko sawa, niko sawa.
Nimejaribu kukuelewa.
Inabidi useme kila kitu ulichonifanyia mimi hapa ndani. Inabidi useme, mwambie kila kitu.
Vipi, kuna shida?
Hapana, yaani niko sawa kabisa, yaani niko vizuri. Vipi? Ah, fresh, niko vizuri. Niko vizuri.
Sasa
Ferrari, nataka nikueleze kila kitu kuhusiana na hii nyumba. Gift alikuwa ni mpenzi wangu, lakini kuna kitu kilitokea.
Lamwewe, hivi sheria ya humu ndani ya ufahamu au dharau?
Mzuru, hivi ni sheria gani ya humu ndani ambayo mimi siifahamu? Ni ipi hiyo?
Hivi unatuletea mwanamke ndani hali ya kuwa unajua humu ndani tunaishi wanaume watupu. Haya, tunaishi naye vipi yule?
Nikwambie kitu Mzuru, yaani katika hali tu ya ubinadamu, yule mwanamke mimi nilikuwa sina budi kumsaidia kwa sababu nimemkuta katika mazingira magumu kabisa. Pale yenyewe alikuwa anakuja katika harusi ya dada yake, na alivyofika stendi ameibiwa simu, amekutana na watoto wa mjini. Kwa hiyo nikaona sio kesi, hii nyumba kubwa, anaweza kukaa mpaka atakapopata wenyeji wake, ndugu zake. Basi kuna ubaya?
Hakuna ubaya,
ila
lakini ujue huruma wako huu utakuja kutetea vibwengo ndani. Ujifanye mwema sana.
Binadamu wabaya, nasema wabaya.
Gift. Gift. Hivi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi wewe na Lamwewe mna mahusiano yoyote?
Sijakuelewa na maana gani?
Ah, mimi naona mna ukaribu zaidi wewe na Lamwewe.
Hapana, hatuna mahusiano yoyote.
Okay, sasa mimi nilikuwa nahitaji fursa. Yaani nataka uwe mtu wangu. Si unaona humu ndani tunavyoishi mazingira yetu. Nataka tutoke humu. Tukaishi mbali mimi na wewe.
Hapana, mi siko tayari.
Okay, sawa. Utauvamia tu mkenge.
Gift, naomba uwe na amani na usijisikie mnyonge. Chukua maji.
Hapana, mimi sijisikii kunywa maji.
Nakuomba pokea. Gift, nisikize nikwambie kitu kimoja. Lengo uishi kwa amani. Mimi nilikuwa naomba tuingie katika mahusiano mimi na wewe, kwa sababu hawa ndugu zangu ambao naishi nao hapa mimi nawajua, yaani wana vitabia tabia fulani hivi. Yaani ukweli uko vipi? Hapa tunapoishi katika hii nyumba, si tumeambiwa tu tukae, tumesaidiwa tu. Yule mshikaji mwingine yule mzuri ndo anajuana na yule mwenye nyumba, kwa hiyo tunaishi tu kama kuiangalia hii nyumba. Sasa mimi yani lengo kunusuru wewe, mimi ninavyoona lazima tuingie katika mahusiano mimi na wewe, lengo wale wa kuheshimu.
Mwewe, kutarajia kama ningefikia huko.
Nisikilize Gift, na mimi ninavyokuambia hivi sio kwa ubaya, lengo tu kukunusuru. Naomba nikubalie.
Lamwewe, sina jinsi,
Kwa sababu mimi ni ndege ambaye nimenasa katika tundu bovu.
Unamaanisha nini? Mimi sitaki useme hivyo, usisikie vibaya bwana.
Nafikiri masaa 4 yamepita sasa toka nikuchombeze kwako, lakini bado hujanihakikishia nini kinaendelea kati ya mimi na wewe.
Hivi mbona mnanifanya mpaka nijihisi kama nimeingia kwenye zile nyumba ambazo wanaziita Big Brother?
Ni kweli Gift, humu ndani wanapaita Big Brother, maana mtaani kote hii wanaijua kama Big Brother, maana tunaishi wanaume watupu ndani.
Hivi uko nje mtaani kwenu kukote huko hamna mabinti?
Gift, naweza nikasema kwamba hakuna. Uliponiambia kwamba hauna mahusiano na Lamwe, hapo ndio maana mimi nikachukulia kwamba hii fursa ni wai mimi, maana ikipita siku 2 nahisi nishakukosa. Nilikuwa nakuomba ili niwe na wewe.
Mi naona kama ujio wangu humu ndani imekuwa gumzo sana. Kwa hiyo kesho asubuhi nitaondoka.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, dunia.
We Gift wewe. Mbona tuchanganye? Kwani mtu wako hela mwewe au Mzulu? Eh? Wewe. Sinaongea na wewe.
Sina Mzulu, sina la mwewe.
Amna mtu wako hata mmoja. Sasa mbona umeenda kukaa na Mzulu kule?
Sasa nikwambie kitu. Mimi pale nilikuwa nimekaa na Mzulu, sio na kama tunaongea mambo mengine yoyote. Sina mahusiano na Mzulu, sina mahusiano na la mwewe.
Wewe unataka tu utuone la mwewe atuone si humu ndani nuksi humu. Afu sisi hatutaki mambo hayo unajua. Tunaheshimiana na toka ulivyoingia humu ndani tunaona mambo ovyo ovyo yani. Hivi inakuwaje wewe?
Sikiza nikwambie. Mimi humu ndani sikufuata leo unalolifikiria wewe. Humu nifuata hifadhi tu basi.
Wewe Gift wewe. Alafu mimi uje na kuangaliaga tuna muda mwingine mwenyewe kweli naelewaga ujue kusema nikae na mimi nipate hata fursa kidogo kwako. Wewe angalia wale wewe watu wenyewe hata waeleweki wale. Eh? Kwani usi hata na mimi kidogo kidogo angalau na mimi na kisenti senti kidogo nashukuru Mungu. Eh? Hebu basi bwana.
Hebu shika adabu yako.
Kwa hiyo inaonekana watu wote mlitamani mtembee na Gift humu ndani, si ndio?
Hapana.
Samaila, oh.
Mama, hawa ndio watu waliokuwa wanasumbua familia yetu. Huyu ni Manka, ndio aliyomweka kaka kwenye mkondo bahari. Huyu ni mkuu wao, anajiita Kipombogo. Ila mshike huyu Manka, alafu mimi huyu nitamalizana naye leo leo. Mimi naenda.
Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah.
Mbona kuna safari ya Kipete hujafika?
Safari ya kwa Kipete mimi ilibidi niwepo. Nilivyorudi hapa nyumbani nilikuwa na mgeni. Ndio maana sijatokea.
Mbona tulikuingilia hapa na tujakukuta bwana?
Labda mlipokuja nyinyi mimi nilikuwa nimemsindikiza mgeni.
Basi sawa. Lakini kuna tatizo kubwa bwana sawa. Ndio unapoona mpaka sasa hivi mkuu amemweka mpakati bwana.
Na mkuu tena?
Ndio bana muone mpaka sasa hivi nimekuingilia bwana. Kwa ajili ya kukujuza ujumbe.
Basi haina shida.
Najua mama Manka uko naye tushamwingilia sasa. Inabidi tujumuishe nguvu zetu bwana.
Nitungane sawa. Maana ile pambano sita bana. Sawa, mimi naenda bana.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo.
Kipombogo, nakuachia, ila usiendelee kuifuatilia familia yangu tena. Ukifuatilia familia yangu nitakupoteza kabisa.
Ai! Ai! Inauma.
Binadamu wabaya.
Nilihitaji awe wangu wa maisha, lakini kuna siku nilitoka.
Gift, yaani katika siku umeniuzi, yaani leo umeniuzi sana. Yaani kumbe Lamwe mtu wako, afu mimi unanigeuza boya, unanidanganya danganya na kuniongopea.
Ndiyo, Lamoe ni mtu wangu, na hata kama nisingewaambia mngejua tu tunaishi wote humu ndani au?
Mimi waga kitu nikikitaka waga sipendi nikikose, na nikikosa basi huwa na maamuzi magumu sana.
Kwa hiyo nataka kufanya nini?
Sifanyi chochote, ila maamuzi yangu yapo automatic kabisa. Chochote kitachotokea ndio hicho hicho, bora tukose wote.
Upo mwanangu hapo?
Eh, nipo.
Ah, bwana pole sana ndugu yangu.
Pole ya nini?
Hasa kwa kumkosa Gift.
Acha unafiki bwana. Wewe mwenyewe Gift umemfukuzia sana, umefeli hapo ndio kunipa mimi pole.
Da. Bwana ndugu yangu mimi sijafeli. Ila mimi na ugonjwa mmoja. Mimi nikiona mazingira mtu kana nini namfuatilia na zingua, mimi napita hivi. Ila wewe ndugu yangu wewe umekuwa kama kupe yani ukiganda umeganda. Ila ndugu yangu mtoto kanizalilisha.
Kafanyaje?
Yaani sawa sawa kama kanivua nguo nje. Baba alinipiga mkofi pale getini. Ile wa moja hiyo. Baba, mimi nina kitu nayo yule mtoto sitamwacha salama ndugu yangu.
Unataka kufanya nini?
Wewe subiri nitengeneze mazingira yangu afu utaona. Yaani kama uko fresh tutaishi pamoja. Ila mimi siwezi kumwacha salama.
Tengeneza hizo mbinu na mimi nipo, tupo pamoja.
Watu binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya.
Vipi? Eh? Nini? Shida ni nini? Mbona uko hivi? Gift, hebu niambie. Eh? Gift, niambie basi. Gift. Eh? Una nini? Nini kinachokuuliza? Naomba niambie, mimi nimefika hapa Lamoyo. Nini shida? Eh? Eh? Please, niambie shida ni nini? Eh? Gift, naomba uniambie ni nini shida? Mzulu? Mzulu alifanya nini? Mwanangu mmezingua sana yani.
Yaani mnajua mnazingua. Ni nini sasa mlichokifanya? Nani kwa nini? Nyinyi mnafahamu fika, si unajua kwamba pesa shemeji yenu. Mnafanya vitu vya ajabu, si ndio? Yaani mnachukulia mnaniweza, si unajua? Mnaniona mimi blazameni, si ndio? Nyinyi mnaujua uchungu wa mapenzi nyinyi. Au mshazoea kubaka? Mnamlazimisha mwanamke kitu ambacho hakitaki. Sasa sikiliza, mwenyewe wanao. Nitafanya nini sasa na ndio lishatokea hili. Lakini huu ni msala, tena msala mkubwa sana. Ni msala ambao ukifika katika chombo cha sheria ni hatuwezi kutoka au hamwezi kutoka.
Na wewe nilikishakwambia kwamba hii ni changamoto unatuletea. Unatuletea mwanamke ndani wakati hali unajua kwamba humu ndani tunaishi wanaume watupu. Nililifahamu hili, nililifahamu.
Ndio maana mkaamua kubaka, si ndio?
Yaani yule pale mwanangu kwanza demu wako anadharau. Sawa. Mimi mwanangu katia bonge la mkofi hapo nje. Si unajua? Watu si tunakaa humu ndani mwenyewe unaelewa. Sio tuna upwiru, tutafanyaje mwanangu?
Ni kweli unafahamu kabisa la mwewe. Tuna miaka zaidi ya miwili humu ndani. Unajua. Lakini unamleta mwanamke, nini kitokee? Ndio haya.
Kwa hiyo tufanyeje sasa mzuri? Nini cha kufanya?
Hapo hapo kama vipi tupoteze tu ushahidi.
Mnataka muue? Mnataka kuua? Kama nyinyi mtaua, ila mimi uko simo. Na wala msije mkanihusisha mimi kwa chochote. Sitaweza kukubaliana na nyinyi. Mmenielewa? Ina maana wewe kawa kuku au? Eti kawa kuku yule? Kawa kuku yule? Kama mtaua, mimi simo.
Kibegi anatukataa. Oa Kibegi. Oa wanangu wewe, Kibegi anatukataa. Mmeona sasa wanangu msala.
Mwanangu tunaondoka mwanangu.
Achaneni na mimi kabisa.
Uona tuacha mwanangu.
Sitaki masiala.
Kibegi.
Oh, Kibegi.
Nduza, kwa kesi kama hii anaongea mtuhumiwa, ingekuwa kwenye mahakama yako ungemhukumu nini mtu kama huyu?
Ingekuwa ni kidini angepigwa mawe na kufa. Ila kwa vile kikitu katufanyia sisi 99 midato watu tuliopagawa, I say bro, huu ni kifo, huu ni umauti tu.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona